Baada ya mchezo kumalizika wa kirafiki kati ya Arsenal dhidi ya Bayer Leverkusen, Arsenal alipata ushindi mnono magoli 4-1. Mchezo ule ulipomalizika, kocha wa Arsenal Mikel Arteta aliwaalika chakula cha jioni wachezaji wake, lakini baada ya kualika aliajiri baadhi ya watu ambao wanajulikana kama hao ni wezi wa mifukoni. Wakajumuika kwa pamoja. Baada ya muda, Mikel Arteta akawaita wachezaji wake akawaambia jisachini mifukoni. Kujisachi wakaona kuna baadhi ya vitu havipo. Kuna wengine walikuwa hawana wallet, wengine walikuwa hawana simu. Baadaye Mikel Arteta akawaelezea mchongo mzima ulivyo. Hii ni kuonyesha kwamba msimu ujao hataki masiala. Anataka watu wawe makini kweli kweli. Lakini leo hii tunaenda kuangalia vijana wa Fadlu David. Naye ana nini ambacho atakuja kutuonesha msimu unaokuja? Ni katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa ngao ya jamii. Nini ambacho kitaenda kujili? Ataingia na kikosi gani? Nipo naye hapa David Pasco ama Friji Bovu, yeye atatupitisha kuiangalia Simba Sports Club, lakini kuangalia kikosi chao ambacho ataenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Hii ni Data Sports TV, jina langu ni Yusuf Katalambula. Lakini kabla tujaungana naye David Pasco, ni kujuze tu Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Kama unahitaji kufanya hivyo, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Sasa twende sambamba kuiangalia Simba Sports Club. David Pasco.
Bwana uko poa?
Safi kwema?
Ah, shwari.
Dodoma anasemaje?
Dodoma mambo mswano. Dodoma anasema mli mswano, Dodoma mswano bwana. Dodoma kumependeza, tumemaliza kilichotupeleka, tumerejea tena mjini.
Yeah. Baada ya kuangalia mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club, nakumbuka wakati David wakati wajina wako Fadlu anakuja Tanzania, tulimzungumza kiundani zaidi, nikakwambia tusubiri tuone hata walau mechi mbili tuje tumzungumze. Kabla tujaangalia kikosi ambacho anaenda kucheza nao leo dhidi ya Coastal Union, tupitishe kwa kocha David Fadlu David. Ni kocha aina gani na anakuja kukileta nini katika kikosi cha Simba?
Kama unakumbuka mwanzo kabisa tulimchambua, tulikuwa tumekaa kwenye engo moja pale. Tukamchambua sana Davids Fadlu kwamba ni kocha ambaye atawashangaza watu, na nafikiri watu wengi hawakuniamini kwa sababu ni kocha ambaye profile yake amekuwa kama kocha msaidizi kwa muda mrefu, amepita maeneo mbalimbali kama kocha msaidizi, ameenda Raja Casablanca ndiko ambako alienda kuvuna zaidi uzoefu akiwa tena pia kama kocha msaidizi, na Raja Casablanca wakatoa ubingwa wa Botola pale Morocco, na unafahamu yeye akiwa ndio kama kocha msaidizi akifanikiwa hilo. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba ni alert ambayo sio nzuri kwa vilabu vyetu vingine hapa kwenye ligi, kwa sababu pira ambalo nilikuwa naona vilabu ambavyo wamepita, pira lake ni pira la kasi sana, lakini pia mpira wa chini, pasi nyingi, mpira ambao wachezaji wanakuwa aggressive kwa maana kwamba wanakabia juu, lakini pia wachezaji wanakuwa imara zaidi kwenda kuzuia mashambulizi pamoja na kuanzisha mashambulizi. So wengi walikuwa wanahisi labda mimi nawadanganya, sijui nawatania. Ni kwa sababu watu wengi walikuwa hawajawahi kupata nafasi ya kumuona. Unajua hata kama hujapata nafasi ya kuona akiwa anafundisha, kuna nafasi ya kuangalia historia ya timu ambazo amepita kama kocha msaidizi, falsafa zao zikoje, kwa maana mifumo ya uchezaji uwanjani na mambo kama hayo. So ukiangalia utagundua kabisa kwamba amekuja kuapply baadhi ya vitu vingi ambavyo alivinyonya kutoka kwa makocha wakuu ambao aliwakuta kutoka vilabu tofauti tofauti. Sasa juzi ile mechi imechezwa ya dabi ya Kariakoo, aliapply mbinu ambayo Raja Casablanca mara nyingi wanaitumia. Kama uligundua, kama ni mtu wa mpira utagundua kitu. Simba hawakuwa na ile stability katika eneo zima la kuchezea mpira, kwa maana kupiga pasi mbili, pasi tatu, kushambulia very quick, toughness. Simba hawakuwa na hiyo kitu. Lakini pia Simba walikuwa wakigonga pasi mbili, pasi tatu, wamepoteza mipira. Hawakuwa na ubora wa kuweza kupossess football, kwa maana kumiliki zaidi mpira hata 50% wanapokutana kwenye dabi ya Kariakoo. Misimu miwili nyuma Yanga amempiga Simba goli 2-1, akampiga goli 5-1. Simba ukiangalia ball possession waliachwa mbali sana na Yanga Afrika. Lakini pia Simba ukiangalia walikuwa wanagusa touch mbili hazifiki, wamepoteza mipira. Lakini angalia mechi ilivyokuwa ngumu chini ya kocha Davids Fadlu. Mimi namrespect sana kwa sababu amechukua timu ndani ya muda mfupi sana, ameipeleka kule kambini pre-season, amewapa wachezaji madini ya kutosha, wachezaji wamemuelewa haraka, adaptation ilikuwa kubwa sana. Lakini ukiangalia kwenye alivyokuja kuapply sasa kwenye mechi yake ya kwanza ilikuwa ni ya Simba Day dhidi ya APR, alificha baadhi ya mbinu na aliwaambia kabisa kwenye press conference watu hawajaona bado mbinu zake zote, kwa maana bado hajamaliza kuzionyesha, sio?
Sasa mechi ya dabi ya Kariakoo ndo akaja akaweka mbinu zake pale. Alitumia mfumo mgumu sana ambao uliwavuruga sana Young Africans kwa sababu alitumia 3-2-3-1. Mambo alienda kwa staili hiyo. 3-2 ni alipiga 3-2 3-1. Kwa maana kwamba awachanganye hiyo tatu means beki moja alikuwa anapanda juu ambaye ni Zimbwe, alafu chini Karabo Shamu anamiliki vizuri pamoja na Che Malone Fondoh, alafu Joshua Mutale anacheza winga ya kushoto yeye pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa kazi ilikuwa kubwa upande ule kwa sababu ukiangalia Mutale alafu kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Kazi ilikuwa pevu kweli kweli kwa upande wa Young Africans. Lakini Debora Fernandes alianzishwa pale kama central midfielder, alafu chini akawekwa Mzamiru Yassin. Watu walitegemea labda pengine kuona pale Fabrice Ngoma ataanza, mtu ambaye ni mzoefu, lakini akaanzishwa Debora Fernandes Mavambo ili tu kuwavuruga Young Africans. Debora Fernandes ana uwezo mkubwa sana wa kuhold tempo ya mchezo, lakini pia kuhakikisha analinda defensive midfield yake uzuri na alikuwa anafanikiwa sana. Lakini pia kuanzisha mashambulizi very quick, kupiga pasi rula ambazo zinafika, lakini pia ni nyota mwenye determination kubwa sana, high spirit ya maana sana. So to me Desi Fadlu alikuja kuonyesha upande wa pili wa mbinu zake. Baadaye akaja na mfumo wake aliozoea 4-2-3-1, akawavuruga vile vile, kwa maana akapiga 4 2 3 1 na akaendelea kuonyesha ubora wake. Angalia namna ambavyo aliwaficha nyota wa Yanga ambao walikuwepo kwenye kikosi kile. Mtu kama Stephane Aziz Ki amekuwa mwiba sana kwa Simba, hasa wanapokutana kwenye dabi, na katika dabi zote Stefani amekuwa akiingia kambani. Dabi zote anazokutana na Simba tangu akiwa ASEC Mimosas aliwafunga Simba. Unafahamu akiwa Young Africans ameshawapiga sana Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mwiba sana na wengi walikuwa wanaamini Stephane Aziz Ki ndo anaweza kaenda akaamua ile mechi, lakini alikamatwa. Mimi nilikuwa natangaza ule mchezo, yani Azizi nimemtangaza zidi hata mara 30 kwenye ile mechi. Nakwambia ukweli huu kabisa kabisa, huu ni ukweli. Yani Azizi kuchukua mpira mara 30, sijamtaja Aziz Ki mara 30, kwa maana kwamba mipira ilikuwa haifiki kwake. Kuna muda paka akawa anarusha tu mikono. Ikipigwa pasi watu wameshakata. Ina maana ikipigwa pasi kwenda kwake ameshafika Debora Fernandes, kashafika Edwin Balua kashavuruga, kashafika Joshua Mutale kashavuruga. Yaani watu walikuwa wanacheza very aggressive, wanashambulia, wanarudi, alafu wako na ile composure hali ya juu sana. So Davis Fadlu nimemnyoshea mikono kwa sababu ni dabi ya kwanza, atmosphere, ukiangalia mashabiki Simba watu wanahitaji matokeo, alafu kuibadilisha timu kwenda na staili hiyo, kwa sababu kuna wakati Young Africans walipiga ile ball possession walipiga hadi 57 kwa 43, baadaye wakagonga 50-50 wote, kwa maana kipindi cha pili ball possession Yanga 50 Simba 50, lakini pia Simba akiwavuruga zaidi Young Africans. Kuna nyota kadhaa tu ambao walionekana kwenye ubora wao, mtu kama Okwasi Atola Mwamba alipiga sana kazi, lakini ukiangalia Pacome Zouzoua, one of the best best kwa sasa, na Pacome Zouzoua ndo aliobadilisha ule mchezo, kwa sababu yeye ndo hata movement ya goal iliyopatikana kutoka yeye Prince Dube pamoja na Khalid Aucho, kazi walioifanya Max akamalizia, ina maana shughuli yote ilianzia kwa Pacome Zouzoua. Lakini Yanga hawakutegemea ile test walioipata kwa Simba, Yanga hawakutegemea, na kilichotenganisha tu ni matokeo ya goli moja, lakini kwa ubora ni similar. Yanga wao wenyewe wanashuhudia na wanaweza kaelezea kwamba wamepewa mechi ngumu sana kuwahi kutokea, hawakutaraji, waliamini labda wangempiga Simba goli 5, 7, 8, kwa sababu ndo kwanza wachezaji wapya, na ukiangalia mostly asilimia karibia 70 wachezaji ni wapya. Wameanza na goalkeeper Musa Kamara, goalkeeper kutokea Horoya ya Guinea, na ni goalkeeper ambaye hajakaa Simba muda mrefu, ameingia tu pale mfano mazoezi kidogo, mechi ya kwanza amecheza dhidi ya AP. Anatoka pale anakuja kucheza kwenye dabi. Musa Kamara amesave michomo ya maana sana, uliona na namna ambavyo alikuwa anaugawa uwanja, namna ambavyo footwork yake ni nzuri, anacheza na mabeki wake vizuri kuanzisha mashambulizi, na pia ni sweeper kama Diarra. Lakini angalia eneo la kati ndio utampata Karaboue Chamou alafu na Che Malone ambaye yeye tayari alikuwepo muda mrefu. Kulia ndo Shomari na Zimbwe, hao wapo. Juu pale ndo utampata Mzamiru alafu akawekwa na mgeni mwingine Debora Fernandes Mavambo. Winga kulia ndo utamkuta Edwin Balua mzaa ambaye tayari alikuwepo, alafu winga kushoto utakuta Joshua Mutale ambaye mgeni pia. Namba 10 utampata mtaalamu Yan Chaze wa, alafu namba 11, namba 9 ndo unampata Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ni wachezaji wapya, lakini kocha amekuja aka impart mbinu zake, wachezaji wakaadopt haraka sana na wakaenda kuzifanyia kazi. And to me naweza nikasema Simba awamu hii wana timu bora sana ambayo inaweza ikamchallenge yoyote, lakini kwa hizi timu kubwa ile test aliyoipata. Fadlu alisema yeye anataka test kuiona kwa Yanga Afrika ambayo yeye Itampa mwanga kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na ameipata ile test kwa Young Africans ambayo itampa mwanga sasa kwenye mechi yake dhidi ya Tabora United, kwa sababu kwenye ligi wao wanaanza na Tabora United na timu zingine ambazo zitakuja kwa Davis Fadlu sasa hivi, na kupa itakusaidia mbele ya safari. Wajipange kwa sababu wachezaji wa Simba wako kama nyuki. Yaani kama nyuki. Yaani ngoja niweke sio chini.
Au shike tu. Au unaweza kuweka hata chini.
Niushike tu. No, niweke tu chini.
Nini?
Wake inaninyima raha. Yaani
Unamzungumzia Waji na tena? Waji na tena?
Waji na Davis Fadlu. Yaani Simba sasa hivi jinsi walivyo ni kama nyuki. Unajua Tabora wale ndio nyuki wa Tabora eh? Alafu Simba namna ambavyo wanacheza vijana, kwanza wale wana uchu, vijana wadogo wao wenyewe tu wanatengeneza career zao, lakini pia wanatengeneza future zao kwa ajili ya kupata maisha kwenye vilabu vingine. Ukiangalia klabu ya Simba wachezaji wao hawazidi miaka 30, wale ambao wameingia wapya mwisho ni miaka 26 pale, si ndio? Sasa wote wale wanatamani kuonyesha ubora wao ili waweze wakaenda mbali, kwa sababu Simba ni brandi kubwa ambayo inauza zaidi wachezaji, kwa maana inatazamwa zaidi kwa sasa top 8 kwenye Afrika. Kwa hiyo huwezi kuwachukulia poa hata kidogo. Wachezaji wadogo wana uchu, wanapambana, wanafika miguuni, na hicho ndicho ambacho Fadlu alifanikiwa dhidi ya Yanga Afrika. Yaani wakigusa mpira watu wamefika. Khalid amefika mpaka akianza kurusha viuko tena, sio? Aziz Ki amefika watu hao. Pacome pekee ndo alikuwa anaonekana bora kwa sababu Pacome yao naye alitota, unaelewa?
Rafiki yako yao sijamuona kabisa.
Pacome Zouzoua alifanikiwa kwa sababu alikuwa anacheza free role, kwa maana anatokea pembeni, anaingia ndani, anavuruga. Lakini pia Pacome kitu kinamsaidia sasa hivi ni mazoezi binafsi, individual fitness anaifanya pale kwa Denzel trainer, na nimeona sasa hivi anapewa ile ya kujaza miguu na nini, kuongeza ile physique, kuwa physique na mambo kama hayo. So Pacome Zouzoua anatengenezwa kuwa MVP wa msimu ujao. Kwa hiki ambacho Yanga wanaifanya kwake, wanampa priority kubwa sana kwa namna ambavyo wanamtengenezea mazingira kwenda kuwa MVP. Kwa Simba wako kama nyuki, wako hivi yani wale vijana. Na siku moja nilisema lile gari la Simba siku likichochea Katalambula, lile gari la Simba siku likichochea, kuna watu watakimbia hapa nakwambia.
Masiala.
Yaani kuna watu wataomba mpira usiishe. Yaani wataomba tu wasipeleke timu kwa sababu wako nyuki. Sasa wewe Mutale SGR hivi. Siku ile watu walikuwa wanasema hajaonekana, lakini SGR ilijaziwa mzigo. SGR ya mama ilikuwa imejaziwa mzigo. Kwa maana mzigo ulikuwa mkubwa. Anapiga kazi ya Zimbwe Junior, mara sijui ameenda kumsaidia Mzamiru Yassin, kwa maana yeye hakuwa akifanya kazi yake ile ambayo tumezoea kuona kwa Mutale.
Huo moto hadi kimataifa au ndani?
Hii Simba ni ya moto. Kumudu tu dhidi ya Yanga Afrika. Unajua Yanga kwa sasa Afrika, Yanga inaogopwa kwa sababu Yanga ina best players, wachezaji wenye qualities, wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana. Klasi ya wachezaji wa Young Africans mmoja moja ni top level. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo alafu unawa maintain na unafanikiwa walau kusumbuana nao, kutikisana nao mpaka mashabiki wanaondoka, mmefungwa, mashabiki wa Simba wanashangilia, wanafurahi. Jua timu mnayo. Simba timu mnayo. Kinachotakiwa tu ni kwamba mashabiki wasiwape pressure wachezaji. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua bonge moja la mchezaji yule top top, lakini pia Joshua Mutale top top top, lakini ukiangalia Steven Desse Mukwala wasimpe pressure kwa sababu ni striker ambaye anajitafuta, anatafuta upenyo wa kufunga, ila sio mchezaji mbaya. Wote waliosajiliwa wamefaa vizuri. Sioni makosa katika sajili ambayo Simba amefanya msimu huu. Simba katika sajili wamefaa vizuri.
Friji, nipe sasa kikosi ambacho unaona hiki kikosi akija Coastal Union anakufa, wakipanda sijui kwenda kwa Tabora United anakufa. Nipe kikosi cha Simba ambacho kocha Fadlu naamini ataenda nacho.
Cha Simba.
Lakini wakati huo pia niwakumbushe watazamaji wa Data Sports kwamba bado ataendelea kumkosa Yusuf Kagoma pamoja na Awesu Awesu.
Awesu ya.
Nipe first 11 ambayo anaingia nayo kocha Fadlu.
Yes, umegusia hapo kuhusiana na Yusuf Kagoma na Awesu Awesu, ni kwa sababu wao sakata lao lilipelekwa kwenye kamati ya maadili na sheria za wachezaji ya TFF kwamba sajili zao zilikiuka taratibu za kimkataba na vilabu ambavyo wachezaji wao wametoka. Lakini pia Kagoma issue yake na Yanga Afrika, kwa sababu before alisha sign Yanga, baadaye Simba akapindua meza. Kwa hiyo issue ikikaa sawa, nafikiri anaweza akacheza mechi ya kesho kutwa au hata ya kesho kama wanaweza wakamaliza mambo yao, lakini kama hatamaliza ina maana kesho hatacheza pia, kwa maana mechi dhidi ya Coastal Mangush. Lakini pia Awesu Awesu naye hivyo hivyo, taarifa inafahamika kwamba KMC ilikuwaje, kwa nini Awesu Awesu naye amewekwa kwenye kitanzi, ni kwamba naye alikiuka, ana mkataba hadi 2025 akakubali kwenda kusaini Simba. Kwa hiyo KMC wao hawaelewi hilo. So kikosi cha kesho cha dhidi ya Coastal Union ambacho Fadlu anaweza akaingia nacho, najua ameshaisoma ameshasoma utamu sasa wa ligi yetu ya kandanda, lakini pia na namna ambavyo timu zetu zipo. Unajua hakuwahi kucheza na timu yoyote. Sasa kwa namna ambavyo alimuona Kapombe katika mchezo uliopita, Unajua Kapombe alikuwa amechoka na of course Kapombe hakuonyesha kilicho bora kama ambavyo tumezoea kumuona. Mimi namuona Davis Falu kwa namna ambavyo alimpa muda mchache sana Kevin Kijili, naona ataanza kumwamini Kevin Kijili. Shomari atapewa mechi chache sana. Ni pale Kapombe ambapo atasema bana, mimi naomba. Unajua Kapombe sio rahisi kupanguliwa kwenye kikosi kwa sababu ni senior player, lakini pia ndio mchezaji ambaye amekuwa na ni kiongozi, lakini pia amekuwa na consistency ya muda mrefu sana.
Beki kiongozi.
Dabi 13 ile ya 14, kwa maana kwamba ni mchezaji pekee ambaye amehudumu akiwa hana skendo yoyote, amepambania klabu kwa maana yeye anajua Simba. Lakini kutokana na fatigue alionayo, kocha sasa ameona Kevin Kijili kwa muda mchache aliopewa hadi akaenda kusababisha penalti ambayo akanyimwa, anaweza akaanza kupewa nafasi. And to me naona kesho mechi dhidi ya Coastal Union, naona anaweza akaanza na Musa Kamara ambaye ameshamprove kwamba huyu ni bonge moja la kipa. Fullback ya kulia naona Shomari Kapombe na Kevin Kijili watagawana dakika mapema sana. Kevin Kijili anaweza akaanza hiyo mechi kwa sababu dhidi ya Coastal Union Mangush ni mechi ambayo ina pressure sana kutafuta mshindi wa tatu, alafu wanacheza na Coastal Union ambayo msimu huu hawako bora hivyo kama msimu uliopita, wachezaji wengi sana wameondoka ondoka pale. Haya, fullback ya kushoto namuona atapewa Valentin Nouma pia pamoja na Zimbwe atagawana dakika. Ingawa naona kabisa kwamba Zimbwe anaweza kaanza au Valentin Nouma whatever, ila naona wote kesho anaweza akapata hiyo nafasi ya kucheza. Eneo la kati utaona shughuli kati ya Karabu Shamu na Che Malone Fondoh wataendelea kustick pale. Lakini naona pia Abdulrazak Hamza anaweza akapewa nafasi na yeye pia kuonjaonja, hata Hussein Kazi anaweza kupewa nafasi ya kuonjaonja, lakini wa kuanza ni hao Karabu Shamu pamoja na Che Malone Fondoh. Sioni huyu kocha akaenda kupangua sana kikosi chake kwa sababu ameshaipata rhythm ambayo anaitaka. Pale katika namba 6 awamu hii naona kabisa dhidi ya Coastal Union ataanza mwamba Augustine Okejepha.
Mwanao.
Mwanangu kabisa anaujua kweli kweli, anaubonda haswa, hataki masihara, na naona atapata nafasi. Kocha juzi aliona ile kwamba palihitajika mtu kama Augustine Okejepha ambaye anatembea na mtu kweli kweli, hachi nafasi, hachi magepu kama Mzamiru alichokuwa anakifanya. Naona namba 8 Debora Fernandes Mavambo, no doubt anaenda kucheza. Kwa watacheza wageni kesho dhidi ya Coastal Union, watacheza wageni kwa maana 8 na 6 watakuwa wageni.
Okay.
Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha. Naiona winga moja atacheza Ladack Chasambi, naiona hiyo. Ladack Chasambi hajacheza mechi iliyopita na alikuwa anataka kweli kweli mechi. Naona akapata nafasi ya kuanza, Balua anaweza akasubiri nje. Naona winga moja ni Chasambi, winga nyingine naiona ni Joshua Mutale Budo kama kawaida, as usual, as normal. Pale katika namba 10 sasa Jean Charles Ahoua, as normal as usual. Mtaalamu kabisa, mkali kweli kweli, mwamba anajua anagusa na achia, kama anafinya kumbe ndo ameondoka huyo.
Ila unachokisema bado hatujakiona.
Yule mwamba ni pressure tu bado anayo, na kama baada ya mechi kumalizika Aziz Ki alimfuata. Unajua wote wametoka Ivory Coast, anacheza Stella Abidjan, yeye alikuwa ASEC Mimosas, anamfahamu, anambia bwana, hapa mwanzo unakuwa mgumu, lakini wewe ni bonge moja mchezaji. Anaelewa vizuri. Jean Charles Ahoua jitu lile. Yule atakuja kwa surprise, mtashangaa. Unajua mchezaji mzuri unaangalia athari yake nje ya 18, pasi zake anazopiga kwenye final third, namna ambavyo anatupia mipira shimoni, namna ambavyo anaenda kusaidia timu ku hold tempo pia mchezo. Jean Charles Ahoua one of the best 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 number 10, na naona kabisa anaenda kuchukua ufalme pale na watu watamuimba sana. Ni mwanzo unakuwa mgumu. Chama pia alichelewa sana kuingia kwenye mfumo wa Simba, lakini alipoingia ndio yule pale leo tunamuona, si ndio?
Yes.
Lakini hata Aziz Ki alichelewa kuingia. Kipindi cha Nabi Aziz Ki alikuwa anacheza dakika 70. Faisal anapewa nafasi kuliko Aziz Ki, sio? Lakini sasa hivi Aziz Ki ndo anaimba ule pale. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, ana skills, ana determination, ana endurance, ana composure, lakini ni ana flexibility kwa maana kunyumbulika. Akiona timu imeshambuliwa anarudi kwenda kuchukua kuokota mipira, anapandisha. Kilichotokea ni kwamba amekutana na timu ya aina gani? Kakutana na Yanga Afrika ambao wao pia wana ile spirit ya kufanya high pressing, tight marking au kuachia nafasi, sio? Kwa hiyo hata yeye ilikuwa ngumu kwake kwa sababu alikuwa akutana na watu wanagonga gonga sana. So to me ni mchezaji mzuri. Naona awamu hii Valentino Mashaka anaweza akacheza kama atakuwa fit. Kama hatakuwa fit naona Steven Desse Mukwala ataendelea kuaminiwa kwa sababu ndio mchezaji ambaye anategemewa. Namuona baadaye Fred Kouablan pia atapata nafasi ya kucheza, lakini naiona Simba kipekee pia Omari Omari atapata nafasi ya kucheza. So kwangu mimi Simba ana kikosi kipana sasa hivi. Ndio maana kama umeona, kama umenisikia vizuri, kila idara nimekutajia wawili wawili.
Wawili wawili.
Nakwambia kule Kapombe Kijili, kule Zimbwe Valentino Ouma, Karabu Shamu Hussein Kazi na Che Malone nikakutajia Abdulrazak Hamza.
Pale kwa Okejepha kuna Mzamiru Yassin, kuna Kagoma, lakini kuna Ngoma, ukiangalia kuna nani, alafu juu pale sasa ndo unaanza kupata watu, unaongeza ongeza nyama, Debora Fernandes, sijui Omari Omari.
Omari Omari, Mzamiru.
Kwa hiyo watu wamekamilika, Mzamiru, watu wametimia kweli kweli. Kule juu Balua, Chasambi, Mutale, Kibu. Aya, njoo kwenye namba 10. Namba 10 ile pale Awesu, Awesu naye anakaa uzuri kabisa sasa hivi. Aya, Omari pia anacheza namba 10 vizuri kabisa. Ngoma pia ukimpandisha juu, wa moto pia vile vile. Njoo sasa kwa pale katika eneo la ushambuliaji ndio kuna mushkeli ambao bado hawajaanza kucheka na nyavu, lakini kwa sababu David Fadlu yeye anapenda zaidi wachezaji wanaoshambulia na wanafunga magoli mengi, kwa sababu yeye pia alikuwa top striker pale Afrika Kusini. Naona ataenda kuboresha haraka iwezekanavyo katika eneo hilo ili kuona timu inapata matokeo. Sio tu kuzuia, lakini lazima pia timu ipate matokeo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes. Huyu ni wajina wa David Fadlu, kocha wa klabu ya Simba Sports Club. Amemzungumza vizuri sana, tumeangalia ubora wake, lakini pia tumeiangalia Simba Sports Club itakuja kuwa timu ya aina gani. Lakini wana mchezo dhidi ya Coastal Union. Je, matokeo yatakuwa vipi? Yeye David Pasco kama Friji Bovu anaamini kwamba Simba wanaweza kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini kwa nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula ndo mimi, lakini yeye ni David Pasco kama Friji Bovu, nyuma ya kamera ni Odo Nur.